Taarifa zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1, lakini sasa ni washirikishe wageni wangu. Tutakuwa tukiungana naye Daktari Douglas Mbilu ambaye ni spika wa bunge la Makueni muda usio kwa mrefu, lakini sasa hivi tuko naye Joseph Kioko ambaye ni mtaalamu wa siasa na uongozi. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante Zubeda.
Ni wewe, ni mimi tu nimeona au wewe pia umeshuhudia ule utulivu ambao umekuwa? Huwezi linganisha na siku za jana, jinsi wanasiasa walikuwa wakifokeana hadharani kuhusu ripoti ya BBI ikaleta migawanyiko ya kisiasa, lakini leo kila mtu mtulivu. Ina maana kama taifa tumegonga ndipo au vipi?
Sidhani. Mimi kwanza nadhani watu walikuwa na hisia tofauti. Kulikuwa na matarajio tofauti ya nini kitaandikwa katika hiki ripoti. Kuna watu walikuwa wanahisi ripoti hii itawatenga. Kuna wengine walikuwa wanahisi ripoti hii itakuja iwainue zaidi ya pale wapo. Kila mtu alikuwa na mahesabu yake. Lakini hii ripoti imetoka inaongea iko katikati. Kila mtu akiisoma hakuna kitu cha kupinga. Sasa utapinga nini? Tumesema vijana watafutiwe ajira, tumesema vijana wapewe maloni katika fedha fulani, waruhusiwe miaka 7 ya tax holiday. Mambo ambayo yameandikwa katika hii ripoti hakuna kitu cha kupinga. Haya mambo hayakuwa na utashwishi kutoka mwanzo. Sisi kile tunaamini na vile mimi nilikuwa nadhania, Rais Uhuru alimsalimia Raila kwa sababu kuna mashida fulani Kenya hii tuko nayo. Hayo mashida si mashida ya nidhamu, si mashida ya values ambazo zile sisi wa Kenya tuko nayo, si mashida ya mengine. Shida kubwa ambayo ilifanya Uhuru amsalimie Raila ni kwamba uchaguzi wetu, kila baada ya uchaguzi pana shida, kuna vita. Nani analeta hii utata? Wanasiasa. Nani analeta hii utata? Tume ya IEBC. Nani analeta hii utata? Corruption. Kwa nini ufisadi unaingiaje katika haya mambo? Ni kwa sababu watu wanaamini Kioko leo akiwa rais wa Kenya, Wakamba watafaidi. Kwa hivyo Wakamba wote wanakuja mbele kupigania Kioko awe rais, ndio sote tu tufaidi. Kwa hivyo lazima tuangalie hili swala la uchaguzi kiundani sana, na hapo hii ripoti haikutufanyia vyema. Referendum ya 2205 ile ya machungwa na ndizi, kulikuwa na kipengele cha kuongeza ofisi ya Prime Minister, waziri mkuu. Na watu waliikataa, wakasema kuna masuala mengine mazito zaidi yanafaa yaweke katika hiyo katiba. Serikali ya nusu mkate, ofisi ya waziri mkuu ilitengezwa. Hawa wanasiasa walienda wakakutana Naivasha, wakatengeza katiba ile mpya ya 2010, hawakuweka hicho cheo cha waziri mkuu. Mimi nauliza, na hiyo ndio swali kubwa mimi, hiki cheo cha waziri mkuu ndio kinamaanisha Mduruma atahisi yako kwa serikali? Hiki cheo cha waziri mkuu ndio itafanya Mpokomo ahisi kwamba yuko katika serikali? Ama ni masuala mengine yapi ambayo tunafaa tuyafanye? Kenya kuna uchaguzi mara sita. Kuna uchaguzi wa MCA, kuna uchaguzi wa MP, kuna uchaguzi wa viongozi wa wanawake women rep, kuna uchaguzi wa governor, iko uchaguzi wa senator na iko uchaguzi wa president. Hizi uchaguzi tano huwa hazina utata. Watu wakishindwa wanarudi nyumbani. Ukishindwa unakubali uchaguzi unarudi nyumbani ama unaenda kotini, mahakama inaamua. Hizi tano hazina shida. Uchaguzi ule ambao unaleta utata ni wa urais. Na hii tume na hii ripoti ya BBI haikujieleza, haikujitamsha vizuri juu ya hili swala ya utata baada ya kupiga kura.
Lakini kuona utulivu ule ambao umedhihirishwa na wanasiasa hii leo ni kwamba majibu yetu yote yametimizwa, kwa sababu awali watu walikuwa wanasema tumekuwa na ripoti nyingi hazijatekelezwa, lakini hii ya BBI imenakili baadhi ya mambo mengi kwamba hatuoni pingamizi, ni kwamba labda huenda ni vile hawajasoma au kwa sababu wengi watadhania kwamba imetoa suluhu ya shida zetu zote, ndio sababu kuna utulivu kama huo, ndio tumeona wengi wakiikumbatia mkono.
Mimi nadhani wale walikuwa wanapanga kuipinga wameisoma. Wale walipanga kuipinga na wameadhirika leo. Wale walipanga kuipinga, maanake hata ukiangalia sherehe za leo ni kama kuna watu walikuwa wametenga kando. Wale walikuwa wanapanga kuipinga waliisoma jana usiku kama vile sisi tumeisoma. Mimi najua nimeisoma na najua umeniambia umeisoma. Wale waliisoma jana usiku, ukiamka asubuhi unajiuliza hapa kweli kuna kitu cha kupinga? Kuna kitu ambacho kinaleta utata, lazima nijitokeze huko mbele nipinge, ama nitaleta maoni yangu niboreshe haya.
Hakuna cha kupinga, lakini kuna cha manufaa.
Sasa hapo ndio swali nyeti ilipo.
Kama kuna cha manufaa, kama hii ripoti imeenda hatua mbele zaidi kuleta yale matarajio sisi kama Wakenya tulikuwa tunatarajia. Mimi hapo ndio nadhani iko shortcoming. Hapo nadhani ni kama tumechezwa kidogo. Hii ripoti ilibuniwa, hii tume ilibuniwa kutamka na ujasiri. Kutamka na ujasiri kwamba mashida yetu ni haya na haya mambo tofauti tuyafanye hivi na hivi na hivi bila kuwa na tashwishi. Lakini ukiangalia ni kama wanaogopa, ni kama wameogopa, wamepeana ripoti ambayo inafurahisha kila mtu. Na ukipeana kitu ambacho kinafurahisha kila mtu, kuna mtu anachezwa hapo, kuna mtu anadanganywa. Hapo ndio shida kubwa na hii ripoti. Haikujitokeleza mbele kutuambia leo hii haya maswala ya ufisadi tutayafanya hivi. Kwa mfano, swala la mahakama, judiciary. Sisi tunajua shida kubwa ambayo iko. Wale wanaoshikwa ama wanaotuhumiwa na swala la ufisadi wanaenda wanapata bail, kesi inakaa miaka 5. Mimi nilidhani hii ripoti ingejitokeza vyema iseme kesi zote za ufisadi katika kipindi cha miezi 6 lazima zimalizwe. Kipindi chengine cha miezi 6 lazima Court of Appeal imalizane nayo. Kipindi chengine cha miezi 6 lazima ipeane exact time frame. Kama katiba yetu inapeana inapeana timelines za vile mtu akishindwa na kura anafaa atumie muda gani kuappeal na kesi hizo zinafaa zisikizwe aje. Hii ya ufisadi ingetajwa. Wangeandika kesi zote za ufisadi, ukishikwa, ukishtakiwa, kesi isikizwe. Hiyo ni mambo mimi nilidhani ripoti ingesema.
Hebu shikilia hapo, tutakuwa tukirudi tukiangazia ajenda nyingine na jinsi ambavyo zimeangaziwa na endapo zitaleta manufaa, kwa sababu kama hilo la ufisadi nimeona wale whistleblowers, ukisema Kioko ni mfisadi na utoe ushahidi utapewa 5% ya pesa ambazo Mtazamaji, tutarudi na mengi zaidi muda sio mrefu na kusihi usiondoke.